Kwambie kitu ambacho yule amekosea. What is marketing? What is social media? What is business? So tunapozungumza nini biashara na nini ni social media, tunazungumzia this thing. Ngoja tu niwachoree hapa muelewe. Wanadamu anachokifanya, yani kwanza, what is marketing kwa social media? Anasema marketing is them. Yani ukitaka kuelewa soko, masoko ni nini, mnasikia Zainab, we? Marketing is them. Yani ukisikia mtu anakuambia marketing ni, ni wao. Kwa nini? Yani say everything about them. Show everything about them. That's marketing. If you want to sell, if you want to market something, don't talk about, I'm the youngest million. It's not about you, it's about them. Ndio maana sasa hivi nikikwambia hichi kiti nauza 30,000, utaniambia okay. Lakini nikikwambia hivi, unajua ule unakaa unasikia makalio yanauma shoga kiuno. Ah, unaweza ukawa kama umetoka kujifungua vile. Eh, shoga yangu hichi kimenisaidia. Okay, bei gani? I'm interested now. So umeelewa eh? Sasa ukisikia mtu anakwambia usifanye kitu chochote ambacho husiki nacho, hawajaelewa the concept. The concept is usipofanya ambavyo uhusiki navyo, hatutafanya unavyohusika navyo. For instance, mimi nauza viatu. Eh bana, viatu hivyo bei rahisi. Viatu hivi size hapa. Viatu unaweza kuvaa mtoko huu. Viatu unafanya, unasikia? I sound so rude and so selfish. But leo na post viatu, alafu leo asubuhi nimesikia kuna ajali imetokea Kongo kule ya Watanzania. I'm like, poleni sana Tanzania ambayo mmepata matatizo, Mungu awabariki sana, lakini pia awapunguze katika hali ya uzoefu. Sisi na taasisi nzima tunatoa pole. Akihusiki na biashara yangu, correct? Was it necessary kupost? Was it necessary? Was it necessary? Why? Na touch feelings, kwa sababu wale waliopata matatizo ni wateja wako. You don't say nothing about it. So what do you think sisi tunaishi? Yaani wewe mfano, wewe unahisi kutuambia sisi Merry Christmas na kutuambia pole, kipi kina msingi? Pole. Sasa kwa nini unapost Merry Christmas pole uposti? That's the, yani unajua ni simple understanding kwamba kama unatuambia Happy Muungano Day, tumepata matatizo, kwa nini usiseme pole? Yetu tunatuambia Happy Muungano Day, kana muungano wako. This is it. Kwa hiyo tunaposema mixed bit content, maana yake ni kwamba kuwa mwanajamii. Yaani usijifanye wewe ndo roboti kwamba CRDB nyo makampuni makubwa yako busy huko. Unaweza ukamwomba mteja ni share that experience ili mtu aone kitu changu matumizi yake kimefurahishaje watu, or ukashare labda delivery processes, ukasema katika most intensive process jamani kwenye keki uf, ni delivery. Hapa nimeshika keki mimi sijajishika kwenye bodaboda au niko kwenye bajaji hapa jamani, hata sijali mtu yote, nawaza keki yangu. So those processes mtu akaona. So mtu akaona from ulivyoianza, ulivyoiendeleza na ikaisha. So anything can go as long as mtu anakuona unafanya hicho kitu. So this is how you can make stories. Zinaweza kawa katika BDA, before, during and after, ika make sense. Na nikiwaambieni kuhusu story, ngoja nikuambieni kitu. Zainabu, ulitembelewa na muonjaji wa taifa eh? So muonjaji wa taifa ametokea from nowhere na akaanza akapata niche yake, si ndio? Mmemwona eh? Muonjaji wa taifa anachokifanya, anafanya storytelling. Yeye anachokifanya ni storytelling, anasimulia lakini kwa vitendo. Kwa atasema nimekuja nimesikia kuna hii pweza ya hapa inatengenezwa na pilipili nyingi. Hebu tuone. Eh bwana, tumie pweza yako. Hii pweza na mixiwa na pilipili aina 12, hiyo pilipili yake inakuwa hivi. Inakuwa chachu eh? Hebu leta tuonje hapa. Ni storytelling. With stories ndo maana muona traffic yake ni kubwa kwa sababu stories zina draw attention. Akienda kwenye masamaki, kaenda kwa Zainab, kaenda kwa nani, kwa sababu ya storytelling. Story is very powerful kwenye convert sales. Tupo jamani eh? Kajipatia ulaji eh? Yeah.
Lakini sasa mwalimu, ile nikwambie.
Eh.
Hii naomba
Not extraordinary. So if you are fast enough but hauna creativity, still you're wasting your time. You need to be fast and creative. Zainab sasa hivi mwenye mgahawa nimemention sana kwa sababu actually ndo mentee ambaye ana speed. Faith, wewe unaweza una speed. Kwa nini nakwambia Zainab ana mgahawa, si ndio? Lakini kuna watu wana migahawa mikubwa mikubwa, sitaki kuitaja, wanamtamani kumuuliza Zainab unafanyaje?
Kwa sababu Zainab is fast and creative. So be creative maana yake kwamba keki yako hiyo, think of the way you can demonstrate that cake in an extraordinary way. How do you demonstrate that? Tengeneza keki, and how do I display this cake in an extraordinary way? How? How do I, how? That is so important. Hata kama ni nguo unashonisha watu nguo nzuri, how in an extraordinary way unaweza ukademonstrate ile nguo. That is very important. Muhimu sana. Hiyo nimekwambia ni moja. Chukua watu wanauza simu ambazo ni water resistant, si ndio? Nenda kaogelee nao kwenye swimming pool, sema jamani, this is water resistant, see me jubui, see, post that. Tafuta kama ni nguo, unasema nguo haichaniki, nenda sehemu. Ndio maana unaona siku hizi watu wengi wanatengeneza content in form of acting because they want to create that extraordinary experience. So that way ni muhimu sana. Kwa hiyo think of an extraordinary way ya kufanya biashara yako. Ukifanya in a normal way, local ways, trust me, you sound like everybody else. We need to be very creative, very extraordinary. Ulitaka kusema kitu?
Hapo kwenye yaani sasa hapo ndio hapo sasa akili uliozaliwa nayo inabidi itumike hapo.
Hapana.
Au inabidi yani unaangalia watu wa nje wanaofanya au unatafuta ideas au inakuwaje? Au unakaa tu unawaza.
Haya, hapa Rocky aliwafundisha idea sourcing kama hivyo, si ndio? Eh? Idea sourcing maana yake ni kwamba unaweza kuwa unapata idea za creativity kupitia other creators. Sawa eh? Ukawa unawaangalia wale creators mbalimbali wanaofanya content zao. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza ukaangalia mazingira yako. Mazingira yako. Njia ya eh? Nyumbani, ofisini, kijiji kwenu, mtaani kwenu, anywhere unaangalia mazingira yako tu. Nipe mfano wa bidhaa afu nikwambie mazingira namna gani. Mfano wa bidhaa? Lotion. So lotion, mfano wa mazingira lotion, unaweza wewe nishakupa sio swimming pool. Mtu anaenda kuogelea afu anapauka. Mtu anaenda beach afu anapauka, maji ya bahari si yana chumvi yanapausha. Unaweza ukatumia ile. Mfano mwingine huo tushakupa. Keki. So ukiangalia mazingira, so unataka kutengeneza keki in a very creative way, unaangalia mazingira. So ukifika unaweza ukawachukua ndugu zako ukawapanga hivi, alafu ukaambia wewe ndio shoot content, ukafanya hivi. Jamani, salamu alaikum. Mmekuja weekend mmenivamia eh. Alafu unarudi nyuma unasema, hawa wamekuja wiki niwanunulie mkate, mkate utatosha. Kama unabeki mkate pale haraka haraka miwili chap chap, afu ni kata chap chap, unasema kama na wewe unataka kwa ajili ya familia yako chap, au anakula. Jamani, mkate umekuja kwa ajili ya chai. Ah, fadhali umekuja. Umeona, it's fun, it sound funny. Lakini mtu kashaona applicability ya kile kitu. Okay, la kweli. Kuna mtu wageni wanakuja, anapiga hesabu. Ile chai yake ya mayai, sijui matunda, sijui haiwezi kumudu kwa wote wale. How do I do it? Anabeki mikate haraka haraka pale, unaikata na ile nani yako kata, unawapa watoto wanakunywa chai, maisha yameendelea. Afu nasema mtoto ukitaka mikate haraka haraka kutengeneza na kutengeneza na kuletea fresh. So mazingira yanaweza kawa mazingira hasi au mazingira chanya. Either way, unaangalia mazingira yako. So source ya kwanza ni other creators, source ya pili mazingira yako. Source ya tatu experience yako. Experience yako. Experience yako pia inaweza kawa ni hasi ama chanya, ukapatia content from your experience. So experience inaweza kawa ni past experience au now experience au ni future experience, whatever, au ni ya mtu mwingine experience, unaweza ukatumia pia kupatia content idea au creativity kutokana na hiyo hapo. So either way, but lazima content yako iwe na creativity ndani yake. Kwa hiyo kuna kaubunifu fulani, kwa kuna kaujanja fulani, vitu kama hivyo. Haya, kingine kuhusu kupata source ya creativity, angalia competitors. But hii mimi sifanyi sana. Mimi sifanyi sana. Angalia wanakofeli. Unaweza kumwona competitor amefanya kitu ukaona amekosea, ukakiboresha wewe. But this is mimi si suggest sana. Eh? Sio kusema matatizo. Sababu ya thinking capacity ndogo. Ukifanana na competitors wana ma. Kwa hiyo nikwambie kitu matatizo kuhusu Tanzania.
Tanzania utamwona mfanyabiashara anaanza biashara vizuri sana, vizuri sana, anafanya vizuri sana, akifika certain point ananogewa na upande fulani, anaiacha biashara or anaenda kwenye kitu ovyo, anapoteza biashara. Ndio maana ukiwaangalia competitor Tanzania, badala ya kwenda hivi utakwenda hivi. Nitajie mtu gani ka maintain Tanzania ambaye mpaka leo unamkubali? Mmoja.
Kwa industry yangu au
No. General.
Nafikiri
Tumeona eh? Haitakiwi ufikirie, umeelewa eh? Inatakiwa useme tu right away.
Bakhresa.
Sasa huyo si hai, ni wakubwa. Tuongee wa katikati na wa chini ambaye umemwona ameanza na leo ame maintain. Mtaje mmoja. Hao ni wafanyabiashara jamani, mnawataja, mbona mnakosea? Taja wafanyabiashara ambaye ameanza, you love the way ameanza na mpaka leo ame maintain that. Mtaje mmoja.
Mama Shuka.
Sasa unaona ambavyo wanakuja eh? Mimi nimekupeni, sijamchagua hata mmoja, nimetaka tu mwenyewe uwe mwepesi kumtaja. Ukiwaangalia, naam.
Ramsey.
Sasa ndo nataka wewe ufanye kama case study kwamba hawa ni kwa nini wanaendelea kumaintain, ni kwa sababu hawaangalii competitor wa Tanzania. Wao wanafanya kama wenda wazimu, ndio maana wanafanikiwa. Sasa mnakupa wewe mfano, ukiangalia competitor wa Tanzania utadondoka. Umeelewa eh? Kwa sababu Ramsey hamwigi mtu wa Tanzania. Yeye anachokifanya kwanza wewe ukiwezi. Beba lori uende nalo Kigoma ufanye mchezo. Kwa hiyo yeye anafanya kitu chake yeye alichokiamua yeye mwenyewe na kichwa chake na wendawazimu wake. Ameweza. Ukisema sasa hivi ngoja nifanye competitor analysis, huyu anafanyaje huyu? Umefeli. Kwa sababu wengi wanafanya biashara kwa reasons tofauti. Kuna mtu anafanya biashara ili mme wake asikae naye nyumbani, anamchukia mme wake. Anaenda kushinda dukani tu amkwepe mme wake. Mwingine anafanya biashara basi tunayeonekana anatoka, sionekana amekaa pale ndani anachokifanya. Mwingine anafanya biashara kwa sababu hela zimekaa benki hazina mzunguko. So wewe usiwaige. Watu wana reasons tofauti tofauti. Trust me. Kuna mtu ana shida na hela hata na ana maduka manne, hana mpango na yale maduka. Yaani kwa mtu hela zinakaa kule zinazunguka, hazizunguki. Kwa hiyo anaingiza kule inatoka, ina faida, ina faida lake rudi, hana shida. Kwa hiyo hizi ndo maana huwezi tunaangaliaga creators wakubwa wa nje. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo unaweza kupata creativity ways. Lakini biashara ina kitu kimoja ambacho natakiwa mkielewe. You need to learn every day kwa sababu biashara inabadilika. Ikiwa uwezo wako uelewa ni huu hapa, umeishia hapa. The moment mteja wako uelewa wake umekuja hapa juu, sio mteja wako tena. Nakupa mfano. Mteja anajua mbadala mpya wa serum hiyo, anaijua huo mbadala, wewe hujui, hiyo sio mteja wako tena. Mteja anajua namna ya keki inaweza kuwekwa iPhone ndani, wakati unaikata hivi ikafutika, iPhone ikatoka nje, wewe mpika keki hujui, huyo sio mteja wako tena. Uongo jamani? Mfanya biashara lazima ujifunze kila siku, kila siku, kila siku. Mteja akishajua tu taarifa fulani ambazo huzijui, you are done. You are done. Yaani kwa hiyo tuseme tu kitu kimoja niwaambie kwa roho mbaya kabisa bila na makusudi. Nyinyi na mimi tunafanana wote wa kusoma. Nyinyi na mimi tunafanana. Yaani sisi lazima tujifunze, tusome. Masuala ya kuangalia Netflix punguza, ingia TikTok, tafuta account unazozijua, angalia, angalia. Angalia wanauza nguo wanauzaje, viwanja wanauzaje, real estate wanauzaje, utajifunza. Umeona? Lakini ukiwa haujifunzi, hawa wateja wako watajifunza experience mpya. Wakipata experience mpya, wanaanza kuona oh, fai wewe. Hivi alafu anakuuliza, alafu wateja jamani wanakaa unafiki fulani hivi. Yaani anaweza kama mfano anafanya interior decoration, anakuuliza, hivi samani kuna hizi taa ambazo zinaitwaje hizi taa hizi zinakaa ndani? Kumbe anakuchora unazijua. Unasema taa zipi? Chandelier. So chandelier zinakaa ukutani, hizi taa zinakaa kama mkono hivi. Yaani sijui umezijua lakini hizo taa yaani ziko ndani. Sasa anakuangalia wewe ndo mwenye industry, mbona haujui? Na kati ndo taa mpya. Unasema ah, chandelier. Kuna hizi wall mount lamps ambazo sio hizo, zina jina lake bana, sio ni Kifaransa kile, sio ni Kiitaliano. Ah, zinaitwa Coledo. No, no. Anyway, nitakutumia picha. Alafu anasema huyu dada jamani mshamba.
Tiles zimetoka mwezi uliopita, tiles zina trend mjini, hajui. Sitaki shoga yangu tena vitu vya zamani, amesha kutenga tayari, kasha kukimbia. We hauko updated. Anaona kabisa hamna mtu hapa, hamna. Na ujue katika biashara tatu zenye matatizo duniani, fashion, interior decoration. 15 nimeuza kitabu online. Imagine it's just a PDF nimeandika nikaipost, watu wanunua. Yes, nikiuza hizi 10 tu ameanza kuona utamu wake. Digital ina pesa, trust me. Jana nimeshare tu kitu cha ChatGPT. Mwambie ChatGPT, kwa vile unavyonijua mimi, matatizo mangapi, matatizo matatu yapi naweza kuyatatua nikachaji na namna ya kufanya, akakuelezea. There's so many ways you can make money with just digital. Digital has money, but you need to know the right ways of making that money. Lakini only thing ambacho kitakusaidia u make that money is your tunza hii na uijenge. Masuala kusema nataka kufanya biashara, sitaki kuonekana, sawa. Nataka kufanya biashara, sitaki kuonekana, sawa. Mimi sikukatazi kwa sababu ni kila mtu ana maamuzi yake, lakini without personal brand people have nothing to connect with. Nakupa mfano, ukiwa na stress, ukiwa na furaha au ukiwaje, unaweza ukaenda sasa hivi kwenye Lake Oil petrol station uka have fun. Can you do that? Unaweza kwenda Lake Oil pale petrol station uka have fun. Why? Why?
Sababu sio mahala pake pale.
Sio mahala pake.
Pale ni sehemu ya kwenda kujaza mafuta na kuondoka.
Jaza mafuta nako?
Na kuondoka.
Na narudia tena. Ukiwa na una furaha au una huzuni, una mood fulani, can you go to Vodacom and have fun and go? You can't. Now, can you go to KFC, have fun and go? Why?
Yaani pale ni sehemu ambayo
Yaani which kind of fun would you want to make there at KFC? Pale wanauza chakula.
Unauza chakula. Now, can you go to, let's say, Grano Coffee and have fun and go? Restaurant ile.
Mimi kula ni have fun.
Kula ni kwa have fun. Okay, can you go to Simba Sport Club and have fun and go?
Simba Sports.
Unajua kwa nini nimeuliza maswali? Kuna kitu kwenye brand kinaangaliwa. Hisia inayojengwa na brand yako ndio inatengeneza that emotion. Ikiwa umejenga brand ambayo it has no fun at all, has no corporate feeling at all, haina feeling yoyote, people don't know how to connect with you. Kwa nini personal brand ni muhimu? Kwa sababu personal brand inachokifanya inatengeneza that kahisia. So kuna mtu ana personal brand yenye hisia ya corporate, kuna mtu ana personal brand yenye hisia ya mamlaka, kuna mtu ana personal brand yenye hisia ya kirafiki, kuna hisia ya kiburudani. When you build your personal brand vizuri, ita attribute kwenye hisia fulani. What that ile hisia inayoshika ndo ina drive more sales. So mtu akisema nimenunua begi la LV, alihusisha na hisia. Kwa nini? Muulize, kwa nini umenunua begi la LV? LV. LV ni class bwana. Unajua kwanza ukiivaa unaona anahusisha na hisia. Hii hisia inatokana na nini? Inatokana na personal brand ambayo ili represent ile product, ambayo ili introduce ile product. Mfano mwingine, tuchukue mgahawa unaitwa Chengule Restaurant. Una huduma zote nzuri, kila kitu na ubora wake. Alafu tuchukue samaki samaki. Tuchague sehemu moja ya kwenda. Twendeni wapi? Umeelewa eh? Because of the hisia ambayo imejengwa na samaki samaki. So without personal brand hii inashindwa kutengenezeka. Ndio maana mwanzo nilisema corporation nyingi zina personalize ile experience ile kujenga. So umeona CRDB anatumia ma-influencer kibao. Sijui NMB anatumia influencer kibao. Vodacom anatumia influencer kupersonalize that experience. Ukipersonalize experience, mtu anaelewa hisia gani yaijenge kwako wewe. Why is so important? Kwa sababu ya uwakilishi wa brand una determine audience na hisia inayojengwa pale. Kuna siku niliuliza hili swali, nauliza tena leo.
Hebu nitajie umri nikitaja hizi kampuni. Nitajie umri. Yaani nikitaja kampuni, umri gani unakuja kichwani kwako? Watu wazima, vijana, watoto?
Watu wazima.
So Airtel umri gani? Tigo watu gani? Umri gani? Vodacom umri gani?
Wa makamu
Sasa unaona hizi hisia zimejengwa na ule uwakilishi wao ulivyokuwa. Ndio maana wawakilishi wa Tigo wengi ni kina Joti, shughuli, yaani vijana vijana. Wawakilishi wa Airtel watu wenye fedha fedha, wakubwa wakubwa, si mmeelewa? So biashara isipokuwa na personal brand inakosa uwakilishi mzuri kutengeneza hisia sahihi. Kwa hiyo ukikosea utatengeneza mixed feeling. Utashindwa kuelewa huyu ni mweki katika kundi gani. So the business should have a personal brand. So either you can create someone to represent a brand or you can represent your own brand. Ubaya wa mtu kurepresent your brand, anaweza kaondoka na traffic yako, au anaweza asiwakilishe to that extent. Kwa hiyo lazima utengeneze namna ya kuwakilisha brand yako ili kutengeneza hisia sahihi, isiyo confusion. Kwa sababu kama Airtel wana lengo la kufanana na Tigo, na sisi tunaoita wazee wamefeli. Umeona eh? Umefeli. So there is this. Swali jamani?
Hapo kwenye personal brand, ni kitu gani cha kuzingatia ili ukuze personal brand yako?
Yeah. Personal brand yako. Customer. Sawa. You want to sell to this customer, you need to speak as if uongee na huyu mteja. Unaongea na mteja mwingine. This is how you sell. Sasa hivi auongee na huyu mteja. So all you do is talk to this customer and this customer talks to this customer. Nikitaka mimi sasa hivi mbaba wa miaka 40 50 anunue nguo yangu, ningesema tu hivi. Eh bana, mambo vipi Gen Z, wazee wenu msiwache kishamba wazee. Unatoka mali na baba yako kavaa vaa ovyo ovyo, afu umevaa vizuri unazingua. Mvalishe mzee nguo kama hii. Huyo Gen Z lazima mwambie mzee, baba, hii suruali ungevaa nzuri zaidi. So that is indirect selling. Au na unafikiri mimi naongopa? Nauliza nani amekushauri ununue simu hiyo hapo? Simu unaona nani amekushauri ununue? Kama sio vijana. Eh. Ah, you see? Hao ndo unawauzia, wanakuuzia. Umeanza kuelewa eh? Sasa hivi hata mimi mwenyewe binafsi kuna watu wananishauri, "Eh, ungenunua gari hii." Naangalia kama vile nafikiri za 3,000 zile gari 3,000 3,000. Nunua gari hii. Kaa hivi, nyumbani kadiko hii. Wao ndo wanashauri sana. So ukitaka kuuza sasa hivi, find someone you can sell to so they can sell to your customer. So ukitaka kuuza keki kwa mtu wa miaka 40 usimuuzie hivyo. Muuzie yule wa mtu wa miaka ya chini, atamuuzia mtu wa miaka 40. Kwa sababu watu wananunua keki sasa hivi, hata ukimwambia sasa hivi anunue keki, anunue keki, atapeleka watoto wake. Uongo? Atapeleka watoto wako eh? Yeah. So how do you do it? Mwambie yule pale kuhusu watoto wake. Muuzie huyu. So unaweza kusema tu jamani, watoto wetu wadogo wadogo jamani, siku hizi jamani wanataka wasemeshe huku wanatafuna tafuna. Kama una Gen Z kusikiliza, una Gen Alpha kusikiliza kwa nyumbani, unabidi na vibite bite bite cake, cupcake, sio vikeki, nazo slices hizi ambazo ukizichukua ukipeleka pale unawaadhibu kwa wanakula pale. Ndio watoto wa siku hizi jamani, tofauti na sisi. So either akicomment negative amecomment, positive amecomment. So when you sell to another person, to sell to another person, it can be the easiest way. Mfano sasa hivi ukitaka kuuzia wanaume wote skin care, unamuuzia nani? Mke wake. So you need to know how to indirect sell. Lazima ufanye hichi kitu. Usipofanya, hawa wateja huwaga siku zote hawajui kama wanahitaji bidhaa mpaka waambiwe. Yaani sisi hatujui kama tunahitaji bidhaa mpaka uniambie, Shamsi, kama hivi inabidi ununue t-shirt za namna fulani. Nasema, ah, sawa basi. Lakini mimi mwenyewe nakwambia ah, binafsi niko sawa. You understand? Kwa hiyo sometimes you need to know how to sell to different audience in order to get the right audience. Not only cakes, not only nguo, not only personal care, everything. Find that audience ambayo easily inaweza kaiambia audience yako. Talk to them. Umepata saidia eh? So instead of kuambia hawa watu wazima kwamba wiki njema, sio mnunue keki, hawa hawatanunua. Hawanunui. Lakini ukiwaambia kwamba wale watoto pale nyumbani breakfast ni ndogo sana. Chukua ile boflo unalikata wanakula watu 16. Eh?
Ataona you are saving something, anaweza akaconsider kwa sababu ameona kuna kitu ambacho wanaouziwa wananisumbua, kwa hiyo atanunua because of them. Lakini ukiambia tu there is slices, mostly we are 40, hatutanunua. Umeanza kupata picha, eh? Family gathering, family gathering pia unaweza kuuza through family gathering na kadhalika kadhalika. So you need to know how to do it. Ukikosea, people will just scroll past your content kama hawajasikia kitu. Na Rocky aliwaambieni 0 to 5 seconds. Nakumbuka, eh? Hapa ndo useme kitu chako cha msingi. Baada ya hapa train inaondoka, hamna nataka kusikiliza. Yaani ukianza tu "Hi guys, mambo vipi? Naitwa Juma", hawana mpango hao, washapita. Yaani hapa ndo mapema sema unachotaka kusema, intention. Eh? Eh, salamu baadaye. Baadaye. Ndio maana siku hizi content inarekodiwa, mtu anaanza hivi: "Hello, habari za saizi, so naomba niwapigie story yangu nilipokuwa naanza maisha. Wakati naanza maisha nilikuja siku moja baba mwenye nyumba akanifuata akaniambia, 'We, unafanya nini hapo? Nitakuzabua.' Baadaye wakati wa kuedit wanakata kile "we nitafanya nini nitakuzabua" na kiweka mwanzo. Hauonagi hiyo? Wewe unafanya nitakuzabua. Afu mambo vipi jamani, naitwa James, nimeona inaanzaga vile. Sasa utataka usubirie kwa nini imezabuliwa? Kwa hiyo kwa sababu gani 0 to 5 seconds watu hawana muda. Siku hizi hichi kizazi kwa sababu ya teknolojia kiko hivi. Hadi millennial tushaathirika na sisi tuko hivi. Yaani kwa hiyo kwa sababu ya hivi hakuna mtu anaweza kukaa na wewe akusikilize. Akusikilize ufanye useme nini? Unasema nini? Hana muda. Anaishia na mambo yake. Kwa hiyo you need to know, ndio maana nikasema speed and creativity ndio kitakachokuokoa. You need to be fast and very creative ndio kitakachokuokoa. Without that. So 5 seconds za mwanzo, make sure unasema kitu unachotaka kusema. Ukipass this here, possibility ni na creativity lazima iwe top notch. Usifanye content brand umefanya, usikamilishe ratiba, put some effort on it. Tumia muda, write it, plan it, shoot. Write it, plan it, shoot. Usikurupuke. Mimi nitakupa ushuhuda. Mimi ninazo video kwenye, ninazo idea kwenye simu yangu nimeziandika. Hata nikiwa safarini, nikipata idea naandika kwenye message. Naandika idea na iacha kwenye message. Na idea kwa nimeandika overthinkers, overthinking ni tabia, lakini pia inaenda kwa ugonjwa. Inakuwa kama narcissist. Overthinking ni ugonjwa kabisa. Na overthinking, ubaya wa overthinking wengi ni kwamba wanataka kujua vitu ambavyo vitawaumiza na hawezi kusahau. Akiwa hajajua kama jana umemsema hana shida. Lakini nataka ulinisema, wewe niambie tu kweli, nitasamehe. Ulinisema. Ukishamsema anaanza kuwaza, kwa nini niseme? Unajua overthink. Sasa inakuwa kama ugonjwa. So I wrote it somewhere, nikaandika kwenye kimessage ili nisisahau. Kwa nini? I plan before I record. Mtu anaweza kufikiri nakurupuka na content. No, I plan every content. I cross check facts. Naenda kwenye ChatGPT naambia ChatGPT, prove to me. Hii mada hii imesemwa kweli? Eh, ilisemwa. Na watu waliprove kweli? Waliprove. Eh, haya. Na watu wanasema gomea kurupuka. Mimi. Every content in fact. Kuna mtu mmoja juzi nimesema hook. Content ya pili for explanations. Umeona, afu content tatu for closure au kwa ajili ya conversion. Content ya kwanza inaweza kuwa kwa ajili ya kugrab attention, hii kwa ajili ya kumaintain that attention, hii kwa ajili ya kuconvert into money. So either way, so kwenye hook you can use anything. Use your personal experience, use the community, what is happening, use your knowledge uliyosoma. Anyhow, kuna kitu kituambia kuhusu medicine hapa, wote tutafanya ha, itakwenda viral, people will share that, they will collaborate, they will repost. Na siku hizi information yote nzuri ambayo ni valuable, watu wanapenda kui repost. Utashangaa umekuwa viral sana, umeenda viral big time. Sasa that is how you hook people right in your business. So these are the ways unaweza kutumia. Sasa kwenye kukamilisha the cycle, ndo nataka tuuelewe kwamba kama all you do is posting your business, you're only doing the 20% kwenye biashara yako. You need to match the other 80%. How do you do it? Address. Hawa watu unaowahudumia, they have relationship issues. Correct? They have personality issues. They have financial issues. They have so many things ambavyo all you do is unawauzia keki. Sisi tuna mchoro wetu. Eti mentee huyu anaitwa nani? Kama mnamkumbuka. Mentee wanamjua
Kasoma. Juma.
Juma. Sisi tuna mtu wetu anaitwa Juma, sio Kidawa. Juma Ni mteja wako, lakini Juma is not happy. Why? Juma ana kodi ya nyumba, Juma amedaiwa talaka, Juma shamba lake limeibiwa, Juma gari lake limepata matatizo, Juma mtoto wake anaumwa, Juma ana matatizo kibao. Afu unamwambia hivi, keki jamani, njoo nunua keki, atapita kama mwenda wazimu kwa sababu ana stress nyingi. So haya matatizo Juma yanamkuta yote, you need to address them. Address haya matatizo, ndio Juma atakusikiliza, kwa sababu kila mwanadamu kuna kitu ambacho kinamstress somehow, kinamuumiza. Sasa hivi ukipita ukasikia tu hivi, yaani unapita barabarani unasikia tu hivi, haya mambo matatu yazingatie, utatoka katika umaskini na ukoo wako.
Tutageuka.
Habari sasa. Unataka usikie mambo gani matatu nikiyafanya umaskini kwenye ukoo unaisha. Kwa hiyo kama ukiyafanya mambo matatu vizuri, umasikini lazima uondoke. Tuko salama? Ndio, utasikiliza tu mambo matatu. Hata kama akiendelea. Inawezekana wewe ni mpita njia, inawezekana umesimama muda mrefu, lakini ukiyafanya haya utasimama tu. Kwa sababu gani? Ame address something that is troubling you. So this is same as content. Content lazima i address the most pain area ya mteja, ndo atapay attention. Sasa hivi mtandaoni watu wengi wana pay attention kwenye nini? Dalili tatu mwenza wako anakuchiti. Kwa sababu this is where your most pain is. Sasa sisi tukisema tu nauza kitenge, people won't pay attention. Like, ah, asante. Hichi kitenge unaweza ukashonea shati. Napita. It's address one of the common pain mteja anayoipitia. Kwa hiyo inabidi hizi pain areas uzijue ili ufulfill the yes. Sasa hii 80% ndio umemiss wewe. Wewe unafanyaga 20%. Keki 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 keki. Zungumza kuhusu relationship. Guys, nakupa mbinu tatu za kuomba msamaha na ukasameheka. Jambo la kwanza, kumkwaza mtu siku zote, mama yako, baba yako, mwenza wako. Kisayansi wanasema kuna kitu kinaitwa receptors. Mwanabiolojia nikosea uniambie. Receptors ni vitu ambavyo vinapokea hisia au vinatengeneza hisia. So moja ya kitu ambacho kinapokea hisia haraka haraka sana ni labda ni taste, tongue. Ndio maana zamani hata watu wakigombanaga chakula kinapikwa, wanakula, wanapatana. So ukitaka kuomba msamaha, cha kwanza tafuta somewhere where you can chill and eat. Ule mtu atakubali msamaha wako. Au kama ni nyumbani, bring something. Jambo la pili, hakikisha you don't talk more than 20%. More you listen and accept. Nilikosea, ndio. Ili yeye express whatever they have. Jambo la tatu, tupige tukuletee keki akaonje, atakusamehe. So umenielewa sasa eh? It's a relationship thing. Na obviously mtu akiomba msamaha na kitu ya kula unasamehe. Mimi nakumbuka zamani tulikuwa tunapigana, wazee wanasema haya enjoy wewe. Tunapatanishwa, mnapokula chakula kesi imeisha. Si ndio hivyo? Ni biashara stressful. Fashion, interior decorations na personal care ni biashara stressful kwa sababu zinakwenda hivi. Yaani upumziki. Ukinunua t-shirt hii, nimeleta mzigo mpya, zinatoka t-shirt zimekata na hivi. Jamani, unanunua decoration hii, inatoka deco hii. Yaani mambo ni hayapumziki. Kwa hiyo ukifanya hizo biashara kila saa kwa hivi. Yaani upumziki. Wewe umetoka nje, umetoka kuchukua bidhaa, si ndio? Umefika hapa zimetoka zingine. Deco, masuala ya interior deco, fashion na masuala ya personal care. Yaani ukiyafanya lazima uwe kama mtu wa marathon. Every second something happen. Purity upo, yupo jamani? Purity upo. Purity analeta t-shirt hizi. Akishusha tu hivi, akata anasema ha, wei, khazewa, ambili tena aenda akachukua zingine. Yaani hamna kupumzika. Kwa hiyo ukifanya biashara ya fashion, sijui interior decorations, masuala sijui ya personal care. Sasa huyo mtu anafanya hizo biashara, halafu asomi, ajifunzi vitu vipya. Wateja wanakuacha kila siku. Kwa sababu anasema dada, ile serum ile inachanganywa sijui na powder fulani hivi. Nasema haichanganywi. No, kuna mchina nimemsikiza inachanganywa. Mimi sijui. Shoga yangu ajui atatuumiza huyo. Jamani, tunaelewana eh? Haya, so concept ya pili ni hiyo, you need to be organic. Organic lazima we need to be fast, lazima pia tuna creativity, ni muhimu sana in every piece of content tunaifanya. Ya kwanza tumesema to trigger hisia, ya pili ziwe organic. Hizi content zinafanya vizuri sana once ukiweza kuzifanya vizuri. Now kwenye kutengeneza content zetu sasa, Kwenye biashara zetu always maintain ile formula ya, sijui kama Amy amewaambia, 8 over 20. Always put them first. Always. Yani hata kama umeleta zako mfano sijui serum, una site mpya, una keki mpya, put your audience first. It's always them. It's always them. This formula itakusaidia sana. Natoka formula ya kinafiki. Formula ya kinafiki 80-20 ni wewe dressing table yako haikagi kijinga. Dressing table yako imekaa? Yaani hata kama una hela, dressing table yako imekaa? Bidhaa zako zote unachagua bidhaa. Wewe sio mtu wa chini chini. Wewe ni mtu wa, ndio maana unaona hii serum ni kwa ajili ya watu wachache kama, umeelewa eh? This is good for you. Hii ni serum ambayo yani kwanza kuuza nauza kwa maringo, kwa sababu wanaojua ndo wananitafutaga tu. Watu kama wewe wana ni ya kinafiki. Yani maana yake 80% ya maongezi yangu yote na kupraise wewe. Ni ya kinafiki, yani kinafiki haswa. Na naona best salesman anajua hii formula. Everything you do is them. Ndio maana unasikia watu mtandaoni wanasema hivi, jamani, wale wataalamu wangu wa kuvaa na kupendeza mashati, corporate mashati, wananielewa nikisema mashati haya ni kwa watu wachache. Umeona, ile ni formula ya kinafiki. Always inampraise yule mtu anayesikiliza. Inamfanya yule anayesikiliza anajua this is for me. Always this is how you turn the tables. Kwa hiyo anaona kabisa this piece of content is for me. This information is for me. Acha other creativity sijui nini, anaona tu this is literally me. Kwa hiyo use this 80-20 formula. Itasaidia sana watu kuelewa. Every piece of content, put them first. Put them first. Umemaliza. Na narudi sasa kwenye ile mada yangu ya ile mada aliyoileta hapa Ukti. Ukti kasema tumeambiwa tusichanganye content. Si ndio Ukti? Tusichanganye?
Tusiende na trend.
Tusiende na trend. So turudi kwenye hii formula hapa. Mentees, mnakumbuka tulisomaga kuhusu 20% na 80%, eh?
Ndio mwalimu.
Ehe, so biashara zetu zote tunazozifanya zimebase kwenye 20%. Everything unachofanya biashara yako imebase kwenye 20%. Yaani wewe ukiposti kuhusu keki, ulaji keki na kila kitu ni kwenye. Now the question is, hawa watu wengi, hawa watu ambao wanakufuatilia wewe, hizi 80% wanazifeel wapi? So utakuta follow wako kamfollow Juma Lokole, sijui kamfollow nani, kamfollow nani, kamfollow, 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 kamfollow. Lakini you can bring everyone into your business by just fulfill the 80%. Now, inaweza kawa ngumu kuelewa, let me try to bring it close to you. Mindset ya mfanyabiashara yoyote anaamini kila muda anaopata wa kuposti content aposti kuhusu biashara yake. Wrong mindset. Yaani kila akili ya mfanyabiashara iliyopo ni kwamba akipata muda wa kurekodi content arekodi kuhusu. Wrong. Wrong. Ndio maana kwenye kila content kuna hook, kuna body, kuna CTA. Hook, body, CTA. Maana yake ni kwamba other content can act as other content can act kama other content kanaweza kama CTA. So mimi naweza nikaamua content moja niibebeshe vyote au hivi ni viseparate katika content tofauti tofauti. Kuna dada mmoja nimemuona asubuhi leo, nilimwonaga muda sana, nimemwona tena asubuhi, anasema we dada unachezesha michezo upatu, naomba hela yangu. Umemwona dada eh? Yule dada ukiangalia content yake haina engagement isipokuwa ile content peke yake, si ndio? So ile content imeact kama ime bring traffic in. So yeye anaweza kutumia ile traffic kuuza CTA. So hook is something that grabs attention. Body, it explains. CTA, it converts. Kwa hiyo sio kila content yako iwe about your business. Other content zikae kama hook. So unaweza ukatumia other content kama hook Kuwafanya watu wa draw into your business. Hapa ndo tuna fulfill the 100% cycle. 20% nyinyi mnafanya biashara tu, biashara, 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 biashara. You can hook people in those contents. You can hook them through issues za emotions, through issues za mahusiano, through issues za finance, through. Ngoja nikuulizeni swali. Umesoma degree ya nini? Umesoma course gani? Business. Umesoma course gani? Medicine. Umesoma course gani? Molecular biology. Hebu niambie kitu kina relate na maisha ya kila siku na molecular biology. Kitu gani mfano?
Maisha ya kila siku ni kuhusu one of the cause mambo ya DNA.
Eh. DNA.
Yeah. Na mambo ya sanitation na pia na mambo ya hygiene.
Hygiene. So mimi nisikie sijasoma molecular biology, lakini utaniambia hichi kitu kama ni uongo au ukweli. So mimi mfano naweza nikatumia hook yangu hii hapa, mimi ndo mtengeneza keki. Kwa nini kwa tunatengeneza keki tunavaa gloves? Kwa sababu kwenye fingertips kuna microbacteria wadogo wadogo kwenye kucha ambao kama nitanawa mkono huwa hawaishi, kwa sababu wale bakteria wengine ni wazuri wa kwenye mwili na kuna wengine wako tu pale. Na nitapoanza kutengeneza keki yako tayari ninakuwa nina share those bacteria na ile keki yako, hata kama itachomwa katika ukubwa kiasi gani, I will have some microbacteria kwake. Ndio maana tunavaa gloves kuhakikisha keki yetu iko safi. Piga simu sasa hivi kupata keki yako nzuri kabisa. By the way, sijatoa kichwani, nimesoma microbiology. So je, ni ukweli fingertips hazina uchafu? Si ndio eh? So ukitaka kutengeneza content sometimes shida yako ni kwamba unaangalia somewhere that you don't belong. You can just look inside where you belong. You don't need to guess, kuguess vitu ambavyo hujui. There is that thing umesoma there as a hook. So wewe kuna siku amka tu, do it for charity, record your content. Mambo manne ambayo usiyafanye everywhere you travel. Mimi mpika keki leo nakusanua. Cha kwanza, ukiwa unasafiri usiwe unapenda kutumia vijiko ambavyo vinatumika public. Ni bora utumie mkono wako. Digestion inaanza kwenye mkono wako na ongezesha chakula then unakula. It's the best option regardless uko wapi, then you can wash your hands. Number two, kama ni glass labda za kunywa zile ndefu ambazo chini kuosheka ni kwa shida kwenye microbacterial, so people like, oh, this is useful, they will save it. So that content act as a So through that content itahusika kugrab watu into your account, kwa sababu mtu akisikia valuable information they will just jump in to see what do you do, si ndio? Simple. Sasa hii tumesoma degree, tumeweka chumbani tunauza t-shirt. Okay, simuone medicine. Medicine una vitu vingi vya kutuambia. Humu ndani kuna madaktari unajua. Kina Zainab madaktari wale. Medicine, there are a lot to tell us. Mtu sasa hivi akifanya tu kosi ile, naomba nani cast cough, ananunua dawa. Sielewi kama nahisi kama nina homa. Kashanunua dawa za malaria yule pale. Waambie hivi. Wapenzi, mimi nimesoma medicine kabla sijaanza kuuza vitambaa. Sasa leo nikufundisha kitu kimoja kwenye vitambaa vyangu mmejifunza kitu. Unapoumwa chochote, jipe kitu kinaitwa 7 days, 7 days, 7 days, yani siku 21. 7 days ya mwanzo jitahidi ku breathe into that area inayouma. Sawa eh? Yaani kila siku unafanya kama nyinyi mmesoma haya mambo, lakini utufundishi. So you don't teach by teaching, you share. Why is they act as hook? Kwa nini ni muhimu kushare what we know? Ni kwa sababu audience tunayoihudumia ni matured audience. They are very smart. So instead kuwapa kitu ambacho you are not sure, I studied this, I know this, but nauza vitenge. Haina hamu, umenielewa eh? So hiyo tu nani biology ulioisoma umeiacha. Yetu ungeweza kukwambia watu wengi sana. They could have learned something. Mimi niliambia kienda kwenye event nisile chakula na kijiko. Kijiko naweza ukawekewa hata sumu na nini na vitu kama vile. So they told me uzo mkono. Na aloniambia ni Isha Mashauzi. Yule wataalamu. Na afu kuna wewe mtaalamu.